Duniani kuna machukizo, vita, vilio na masumbufu. Jipe moyo, tunaye rafiki awezaye kutupa amani. Amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kutoka juu. Amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kuu toka juu.
Dunia ipo sokoni, nani basi atakayeinunua? Ainunue na kuitibu jeraha zake mpya zilizo juu ya makovu ya jeraha za zamani, hata kuleta amani. Hata hivyo, yaonekana imeelemewa, inawayawaya kama machela. Ni nani atakayeituliza? Ni nani basi atakayekinga dhidi ya anguko kutoka katika njia yake? Mbona kama ni chombo kisicho na dereva, anguko lake litazuiwaje? Mimi na wewe tupo ndani yake. Kelele za vilio zinasikika kote. Yu wapi mmiliki wake aitulize dhoruba na kuileta amani?
Hata kidogo. Amani haiwezi kutoka ndani ya dunia hii, isipokuwa amani itokayo juu.
Hii ni ya kipekee. Usikose kufuatilia na kupata mibaraka.
Mnenaji ni Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo wakishirikiana na Mchungaji Beatus Mlozi, Daktari Silas Kabele, Bilozi Biseko.
Wote hawa
watakuletea habari ya mwenye kuileta amani ya milele duniani.
Ni kuanzia Septemba 18 hadi Oktoba 9. Matangazo haya yatakufikia mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM na mitandao ya kijamii.
Usipange kukosa. Andaa kituo, arika marafiki.
Andika marafiki.
Arika marafiki.
Nipende kuchukua fursa hii kujulisha wazi kwamba ndoa nyingi ni bora liende, bendera fuata upepo. Ikiwa ndoa yako haina malengo, mikakati na mahali pa kulengea mtokezee, nataka nikutangazie wazi, utapata wajukuu katika nyumba ya kupanga. Hapa panakutaka wewe mwanaume, panakutaka wewe mwanamke, ukae chini na mume wako, mweke mipango, mkubaliane nini mnajinyima ili muweze kutokezea katika malengo yenu. Moja, hakikisheni mnaweka malengo ya juu ya kufanikiwa kiroho. Mbili, hakikisheni wazi mnafanikiwa katika masuala ya uchumi. Tatu, inatakiwa kuhakikisha kwamba unaweka malengo mazuri katika masuala mazima ya elimu. Nne, kijamii, na tano, kiafya. Utakapoweka mambo yote hayo vizuri na malengo yako yakaenda vizuri, hautakuwa bendera fuata upepo, bali utakuwa mtu mwenye mafanikio katika ndoa yako. Haya yote tutakutana Nyamongo Net Event, amani itokayo juu.
Mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani itokayo juu. Ni amani, ni amani
Kwaya iliyopo jukwani hivi sasa ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kioruba. Kwaya hii ilianza mwaka 2015. Endelea kubarikiwa hapo ulipo.
Amen.
Nyenyekea kwa Yesu ndugu, nikawa salama, usisite, njoo kwa Yesu. Nyenyekea kwa Yesu ndugu, ni hakika tupata uzima wa milele, kwake tutakuwa salama, usisite, njoo kwa Yesu. Kwa neema yako niko huru, e Yesu, hakika umwema ajabu. Tuimbe sifa zako Mungu wetu, njooni tumshukuru. Kwa neema yako kwa neema yako niko huru, e Yesu, hakika umwema ajabu. Tuimbe sifa zako Mungu wetu, njooni tumshukuru. Kwa neema yako niko huru, e Yesu, hakika umwema ajabu. Tuimbe sifa zako Mungu wetu, njooni tumshukuru. Kwa neema yako niko huru, e Yesu, hakika umwema ajabu. Tuimbe sifa zako Mungu wetu, njooni tumshukuru.
Asante sana na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM. Wanaitwa Kioruba Mlimani SDA Choir, na wimbo mzuri huo unasema, una ujumbe mzuri usemao nyenyekea.
Naam, nikwambie tu kwamba kwaya hiyo inayoshuka hapo ina jumla ya waimbaji 26 ambao wanaimba katika kwaya hiyo.
Naam.
Na lakini pia ni moja ya kwaya ambayo inapatikana maeneo pia sio jirani na hapa, lakini inatoka katika wilaya hii ya Tarime ambayo ndio wenyeji wa mkutano huu wa amani itokayo juu.
Wakati fulani kama ukuwahi kukutwa na jambo lolote, basi unaposikia jambo nyenyekea, waweza usielewe nini maana yake. Na kumbuka wakati fulani Baraka, nilipokuwa nikisafiri kutoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam, gari yetu ilipata shida njiani. Sasa nilikosa amani kabisa ya moyo, na ndipo ambapo nikasikia gari zima wote wamekuwa wakimtaja Mungu, kila mmoja akitaja kwa namna yake, mwingine akisema Mungu wangu, mwingine Mungu tusaidie.
Ukakosa amani.
Hapo ndipo unapojua kwamba yupo muumba wa mbingu na nchi.
Kwa hiyo tunasema pamoja na kwamba walikuwa na dereva kwenye gari, hawakuwa na amani, lakini amani ya iliyo sahihi ilipatikana kwa kila mtu alivyokuwa anamwomba Mungu wake.
Na mtazamaji na msikilizaji, hivi sasa basi tuelekee kutazama mgodi wa amani.
Naam, amani itokayo juu ambayo umeandaa, tunasema kwamba makala maalum ambayo umeandaa leo hii inahusiana na nini hasa hasa?
Katika mikutano hii au mkutano huu wa amani itokayo juu, tumekuwa na kambi la afya, Afya Live, ambalo limekuwa likifanyika katika karibu na viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyangoto, na nilitembelea mahali hapo kutazama watu ambavyo wamekuwa wakipata huduma mbalimbali bure kabisa kutokana na mikutano hii ya amani itokayo juu.
Tunashukuru sana, lakini pia tukwambie kwamba Afya Live juma hili likiwa pia kwa ushirikiano na chama cha wanataaluma na wajasiriamali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Madaktari hawa wanafanya kazi bure na kutoa huduma hapa bure kabisa.
Naam, mtazamaji, basi tuelekee kufahamu ndani ya kambi la Afya Live kunani leo. Naam, mtazamaji, maisha ya mwanadamu yamejaa simanzi, vilio kila kukicha. Wakati fulani nilisikia mtu mmoja akisema dunia imebeba mengi, changamoto ni sehemu ya maisha. Katika maisha wanadamu tunafahamu ya kwamba pengine kupata pesa, kumiliki magari ya kifahari, kuwa na majengo mazuri ni njia pekee ya kupata amani. Lakini wengi ambao wanaongoza kuwa na vitu vya thamani ndio ambao wamekuwa wakiongoza kukosa amani katika afya. Karibu ndani ya mgodi wa amani leo. Leo nimefunga safari mpaka katika kambi ya Afya Live, kambi ambayo inafanyika katika eneo hili la Nyangoto, Nyamongo, Tarime mkoani Mara. Hapa huduma ya afya inatolewa bure kabisa. Mimi naitwa Hamis Mohamed, nyuma ya kamera yupo Samuel Po. Karibu tufahamu ni huduma zipi ambazo zinatolewa hapa. Watazamaji, hawa ni baadhi ya wagonjwa wanaosubiri kuweza kuonana na daktari. Nami natamani kuweza kuonana na daktari wa kinywa, daktari wa meno. Karibu. Na hapa napata nafasi ya kuingia katika chumba cha daktari wa meno. Kinywa kidogo, mambo sawa. Dokta, habari za kazi?
Njema njema.
Amani itokayo juu.
Naam, Net Event Nyamongo 2021.
Mtazamaji, na hii ni Amani katika Afya. Dokta, kwa faida ya mtazamaji, nazungumza na nani?
Naitwa Dr. Nyansu Hudson Mwita, daktari wa kinywa na meno.
Ni huduma gani hasa ambazo zinapatikana katika kitengo hiki cha dental?
Huduma ni nyingi, lakini kwa maana ya kambi hili tumekuwa na huduma chache. Ya kwanza ni uchunguzi na ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno. Ya pili ni wale wenye matatizo ya meno ambayo yamekidhi vigezo vya kung'olewa. Huduma za kung'olewa meno hapa zinapatikana. Lakini ya tatu, kuna wale wenye vinywa vichafu. Huenda wanajua, wengine hawajui. Wengine wamefika hapa wakiwa hawaelewi kwamba wana meno machafu, wana vinywa vichafu. Tunawasaidia huduma ya kusafisha meno, lakini kuwapa pia ushauri namna ya kufanya meno yasiendelee kuchafuka. Na huduma ya mwisho ambayo tunaitoa hapa ni huduma ya kuziba meno. Sio kila jino linang'olewa. Meno yanayong'olewa ni yale ambayo hayawezi kutibika kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao meno yao yakuwa hajakidhi vigezo vya kung'olewa, tunawasafisha, mwingine tunayaziba, wanaendelea kutumia. Hizo ndio huduma hasa ambazo tunazitoa hapa. Katika wagonjwa ambao tumewahudumia hapa, asilimia zaidi ya 70 wana matatizo ya kutoboka kwa meno, na wengi wao kwa sababu ya kutokuelewa au kwa sababu ya gharama wamefika kwetu wakiwa wameshachelewa sana. Kwa hiyo huduma pekee ambao waliokuwa wanaweza kupata ni ya kung'olewa meno. Kwa hiyo wengi wamepata huduma ya kung'olewa meno, na ni kwa sababu wengi pia wana shida ya kutoboka kwa meno. Naam.
Mtazamaji, ni Afya Live na nimekuwa nikizungumza na daktari ambaye yeye anahudumia zaidi kitengo cha meno. Baada ya kufahamu mengi katika kambi hili la Afya Live kuna huduma pia ya macho. Karibu fahamu ile kwenye macho nini hasa ambacho kinafanyika. Mtazamaji, na nipo katika chumba cha macho. Hapa napata nafasi ya kuweza kukutana na daktari wa macho ambaye zungumza naye mambo mbalimbali za kuniambia shughuli hii kubwa inafanyika hapa. Dokta, habari za kazi?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji, nazungumza na nani hasa?
Nazungumza na Daniel Joseph, daktari kutoka Charitable Eye Care Mission Mwanza.
Katika kambi hii ya Afya Live, wewe kama daktari katika kitengo hiki cha macho, ni kesi zipi hasa ambazo umekuwa ukiziangaza hapa?
Sana sana kesi ambazo zinaonekana kwa wingi ni allergy, lakini pia kuna presbyopia ambayo ni ile hali ya mtu kupunguza uwezo wa kuona vitu vidogo vidogo kwa karibu, kama kusoma maandishi madogo kwa karibu. Lakini pia kesi zingine ambazo tumekwenda kuziona hapa ni photophobia ambayo ni ile hali ya mtu kushindwa kuhimili mionzi mikali ya jua, mwanga, sawa, au vitu vyenye mng'ao zaidi.
Watu wengi hivi sasa wamekuwa wakipendelea kuvaa miwani, hata wale ambao wamekuwa wana shida za macho. Dokta, pengine kwa faida ya mtazamaji, kuvaa miwani ikiwa huna shida yoyote ya macho, hii yaweza kuleta matokeo yote yale hasa?
Tunashauri mtu kabla hujapata kupata huduma ya macho au kupima macho, haistahili kuvaa miwani kwa sababu miwani ni tiba. Sasa tiba unapoitumia pasipo kupima, pasipo kujua kitu chochote kinachokusumbua kwenye macho, ile inaleta athari zaidi. Kwa hiyo cha msingi tunachoshauri, kabla hujatumia miwani unatakiwa upate vipimo kwa daktari wa macho, baadaye ndo unaweza kuruhusiwa kupata miwani hiyo. Kwa mji wa Nyamongo, kwa muda ambao tumefika hapa, kesi ambazo tumekwenda kuzisolve ni allergy na presbyopia, lakini kuna kesi zingine, kwa mfano kama allergy. Allergy mara nyingi ni ile hali ya macho kutokupatana vitu fulani katika mazingira. Kwa mfano macho unaweza ukakuta hayapatani na vumbi, hayapatani na moshi, lakini pia hayapatani na vitu vyenye mng'ao. Kwa hiyo unakuta mtu anakumbana na ile hali, anashindwa kujua kwamba aepuke vipi vile visababishi. Kwa anajikuta anatumia dawa, baada ya muda macho yanatulia, baada ya muda tena anarudi kwenye ile hali ambayo inasababisha macho yanarudi tena. Kwa ile hali huwa ni kuepuka yale mazingira ambayo yanasababisha hivi visababishi. Kwa hiyo ni kesi ambazo tumekwenda kuziona hapa na kwenda kuzisolve ni hizo.
Mtazamaji, na hapa ndipo katika chumba cha mganga mkuu katika kituo hiki cha Afya Live hapa Nyangoto Nyamongo, amani katika afya. Daktari, habari za kazi?
Salama kabisa.
Wakati fulani huwa najiona mimi ni mrefu, kumbe pengine kwa faida ya mtazamaji nazungumza na nani?
Nazungumza na Dr. Ezekiel Mtatiro Getele, ni daktari. Nimekuja kwa ajili ya kutoa huduma katika hili kambi la afya. Tumekutana na watu wenye shida mbalimbali, mfano kama jana tumekutana na mama mmoja alikuwa na shida kubwa, alikuwa na shida ya presha, lakini alikuwa hajitambui. Vile vile kwa kumsikiliza na kumfanyia uchunguzi tuligundua pia anaweza akawa na shida ya moyo. Kwa hiyo tulimshauri aende akafanye vipimo vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo matatizo tunayokutana nayo hapa ni mengi tu, matatizo hayo kama ya presha, wengine tunakutana wana pneumonia, hizi homa za mapafu, wengine wanakuja na malaria. Kwa hiyo matatizo ni mengi.
Mtazamaji, na hapa napata nafasi ya kuzungumza na miongoni kati ya wagonjwa. Kaka, habari za kazi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anania James.
Unaizungumziaje huduma hii ya amani katika afya?
Huduma hii nimeiona ni nzuri sana. Nazungumzia kwamba nafurahia kwa huduma iliyoletwa hapa, na wote tunafurahia kama wagonjwa, na mimi kama mgonjwa nafurahia sana sababu huduma hii, mimi pia nimekuja kupata huduma, naona wagonjwa wanatibiwa, wanaondoka wako salama, na pia mimi najisikia vizuri na amani moyoni.
Esther Mwairo Magere. Naizungumzia yanatusaidia bure, hatutoi hela, kuja kutibiwa macho. Nawaambia kama wakisikia huduma kama hii waende kuhudumiwa bure bila hela.
Naitwa Dr. Musa Mbuga, mkurugenzi wa idara ya afya jimbo la Mara Conference. Tumekuja na huduma za afya katika mahubiri haya makubwa ya amani itokayo juu.
Na huduma hizi tunazifanya tukishirikiana na taasisi zetu za afya, taasisi zetu za elimu na shule zilizoko katika jimbo letu la Mara. Ziko shule 8. Tuna shule ya Ikizu High School ambayo hata wao wameshiriki wakiwa na vipeperushi vyao, unaweza ukaona ndugu mtazamaji, ili uone kwamba shule zetu zimeshiriki kwa kikamilifu katika mahubiri haya. Lakini tuna shule yetu ya Nyasincha ambayo nayo imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mahubiri haya yanafanyika. Shule yetu ya Mudispat Pre and Primary School, wote hawa wamefanya kazi kubwa kuhakikisha mahubiri yanakwenda vizuri. Tuna shule yetu ya Kamea, tuna shule yetu ya Hope, tuna shule yetu ya Bwasi, lakini tuna shule ya wasichana pekee hapa Tanzania kwa kanisa letu la Adventista wa Sabato, Busegu Girls High School. Hawa wote tumeshirikiana kuhakikisha amani itokayo juu inapatikana hapa Nyamongo. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, wamekuwa ni wengi, maana huduma tulizozitoa zilikuwa ni huduma za macho, huduma za meno, na hususan tumeona jamii ya Wanyamongo uoni hafifu limekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba huduma hizi kwa namna fulani idara itaendelea kuzihamasisha ili kuiletea jamii ya Nyamongo afya iliyo njema.
Leo Mgodi wa Amani ulitembelea katika kambi hili hapa Nyamongo, Tarime, mkoani Mara. Nyuma ya kamera yupo Samuel Paul, mimi naitwa Hamis Mohamed.
Amani, amani, amani. Hata kama ingetupasa kusafiri kutoka ncha moja kuelekea ncha nyingine ya dunia kuitafuta amani, kamwe tusingeweza kuipata isipokuwa kutoka katika chanzo cha amani ya kweli. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani itokayo juu.
Amani iliyokuu toka juu.
Naam, asante sana Balozi wa Amani Hamis Mohamed kwa kazi nzuri hiyo ambayo tumejifunza kwamba amani ya kweli sio kwamba daktari anakupa, amani ya kweli ni amani inayotoka juu.
Wakati fulani yupo msikilizaji na mtazamaji ambaye anadhani pengine kumiliki mali, magari ni njia pekee ya kupata amani, lakini wengi ambao wanamiliki vitu vya thamani ndio ambao wanaongoza kuwa na magonjwa mbalimbali.
Hiyo ni kweli Hamisi, naona pia muda unatupa mkono hapa. Kabla hatujawaachia wenzetu Sifaeli Lusiu pamoja naye Kija Mpunzi, nikwambie tu gazeti la Sauti Kuu, mtazamaji pamoja na msikilizaji, lipo mtaani likiwa na kichwa kila kitu kipya.
Naam, mimi naitwa Hamis Mohamed kutoka hapa, na katika kipindi hiki cha uimbaji sehemu ya kwanza sisi hatuna la ziada, na hivi sasa tumkaribishe Kija Mpunzi pamoja naye Sifaeli Ngolo katika mwendelezo wa vipindi hivi kutoka hapa Nyamongo, Tarime, Mara.
Mimi naitwa Baraka Ngofira, kwa heri kwa sasa katika kipindi hiki cha uimbaji.
Nyamongo mwaka 2021, ninawasalimia.
Amani itokayo juu.
Amani itokayo juu.
Nyamongo Net Event mwaka 2021.
Twende kwa Kifaransa pia. La paix qui vient d'en haut.
Kwani wamesahau?
Vient vientia.
Vante vante ya.
Umeweka sawa vizuri. Kwa hivyo tunarudia au hiyo imepita hivyo?
Turudie ili tujaribu kujibu wote.
La paix qui vient d'en haut.
Vante vante ya.
Vanti vantia.
Nyamongo.
La paix qui vient d'en haut.
Haya, hiyo tu ni kumaanisha kwamba ipo lugha ya Kifaransa ambayo ipo, lakini pia ya Kiarabu, ya Kiingereza na lugha za alama.
Kifaransa.
Hivyo tunabarikiwa na vitu hivyo katika mkutano huu. Niwashukuru sana Hamisi pamoja na Baraka kwa kutuendeshea kipindi kizuri sehemu ya kwanza, ama kwa hakika wametubariki na wamekitendea haki.
Amina. Basi nitumie fursa hii kukukaribisha kwa mara nyingine tena msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu katika masaa haya mengine tena ya sehemu ya pili ya ibada ya mkutano ya amani itokayo juu. Jina langu ninaitwa Kija Mpunzi, nipo naye Sifa Ngolo kwa niaba ya timu nzima ya Hope Channel Tanzania. Kumbuka tupo na watafsiri wetu wa lugha mbalimbali, lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kifaransa, bila kusahau lugha ya alama.
Na kwa wakati huu kama ilivyo kawaida, katika sehemu hii ya pili tunafungua kwa ombi, kisha tunafuatiwa na kipindi kifupi cha uimbaji na kuelekea katika ibada zetu za kila siku. Hivyo nimwalike mtumishi wa Mungu Elias Meshaki ambaye huyu anatoka katika mtaa ule wa Kilimo katika kanisa la Nyamikoma. Kumbuka mtaa wa Kilimo ndo mtaa mama ambao umezaa mitaa mingine hapa Nyamongo. Hivyo nimwalike mzee huyu kwa ajili ya kutuletea ombi la kutukabidhi mikononi mwa Mungu.
Na mara baada ya ombi hilo, basi kwaya ya Kegonga itapanda hapa mbele na kumwinua Bwana. Lakini mara baada ya kwaya hiyo, kwaya Kirioba, sijui nimetamka sawa, hivyo hivyo tutapambana tu na hali yenyewe. Kwa hivyo watapanda hapa mbele na kutupatia wimbo, na mara baada ya hapo tutakujuza msikilizaji na mtazamaji kile ambacho siku hii ya leo tumekuandalia.
Mungu akubariki na karibu.
Amina.
Tunahitaji kuomba. Tusimame. Baba yetu mtakatifu uishie juu mbinguni, Mungu wetu uishie milele, mfalme wa amani, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umetufikisha siku ya leo, jioni hii, siku ya pekee ambayo tulikuwa hatujawahi kuiona tangu dunia iumbwe. Lakini kwa upendo wako umetupendelea na kutufikisha katika mikutano hii jioni ya leo. Tunalishukuru jina lako mno. Sasa tunanyenyekea na kujiweka mikononi mwako, tukiombea mkutano huu katika maeneo haya ya kiwanja, katika kituo hiki, kwa ajili ya vipindi ambavyo vinakwenda kuanza jioni ya leo. Tunaombea wakufunzi wetu wote watakaosimama kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Mungu wetu, wavuvie na kuwajaza nguvu kutoka mbinguni kwa ajili ya maneno watakayofundisha. Kila watakachokisema kituguse sisi tulioko hapa na vituo mbalimbali katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kila mmoja atakayesikia maneno haya jioni ya leo akupokee na kukuona Mungu wetu wa amani. Tunakualika sasa, mbaraka wako ukae pamoja na sisi, utubariki, ututie nguvu. Ninaona jioni ya leo mbaraka mkubwa na kwenda kukutana sisi kwa watu wako wengi, mamia kwa maelfu wakijitoa miguuni pako na mikononi mwako. Kila mtu atakaye kuja, Mungu wetu, umpokee na umfanye kuwa mtoto wako. Tunaomba nguvu yako itokayo juu mbinguni ishuke katikati yetu na katika mikutano iliyopo katika vituo vyote mahali palipo, ili Mungu wetu neno lako linalohubiriwa jioni ya leo lipate kuleta wokovu kwa kila mmoja. Tunaomba hayo machache kwa jina lako Yesu, amen.
Dunia imekwisha dunia, na wakao ndani yake wamekwisha. Kimbilio letu ni kwake Yesu Mwokozi. Tujiponye nafsi mpendwa, dunia yaisha. Dunia imekwisha dunia, na wakao ndani yake wamekwisha. Kimbilio letu ni kwake Yesu Mwokozi. Tujiponye nafsi mpendwa, dunia yaisha. Dunia ya leo imekwisha rafiki, ukiona misingi yake yatikisika, mpendwa tukimbie. Dunia ya leo imekwisha rafiki, ukiona misingi yake yatikisika, mpendwa tukimbie. Kimbilio langu ni kwako wewe Mwokozi. Dunia ya leo imekwisha rafiki, ukiona misingi yake yatikisika, mpendwa tukimbie. Dunia ya leo imekwisha rafiki, ukiona misingi yake yatikisika, mpendwa tukimbie. Dunia ya leo imekwisha rafiki, ukiona misingi yake yatikisika, mpendwa tukimbie.
Jipatie amani moyoni, amani, amani itokayo juu. Yesu ndiye amani ya kweli, suluhisho la maisha yetu. Moyoni, amani, amani itokayo juu. Yesu ndiye amani ya kweli, suluhisho la maisha yetu. Maana Bwana Mungu ametuagiza kuutangaza ujumbe wa marejeo. Popote naye Yesu tutayari kwenda. Yesu ndiye amani itokayo juu. Maana dunia inapojaa hofu, magonjwa, vifo vinatawala. Yasalimishe maisha yako, popote tembea na Yesu. Maana Bwana Mungu ametuagiza kuutangaza ujumbe wa marejeo. Popote naye Yesu tutayari kwenda. Yesu ndiye amani itokayo juu. Maana Bwana Mungu ametuagiza kuutangaza ujumbe wa marejeo. Popote naye Yesu tutayari kwenda. Yesu ndiye amani itokayo juu. Maana Bwana Mungu ametuagiza kuutangaza ujumbe wa marejeo. Popote naye Yesu tutayari kwenda. Yesu ndiye amani itokayo juu.
Bwana ni mwema mkutano na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kiarabu.
Nyamongo 2021,
Peace from above.
peace from above.
Nyamongo 2021.
Tunamshukuru sana kwa hizo mbili kwa kutuletea nyimbo ambazo hizi hutupeleka katika kipindi kizuri cha watoto. Hii leo Kija, tumzungumzie nyani kidogo.
Sawa.
Nyani ni mnyama ambaye huishi katika makundi makubwa ama madogo, inategemeana na nyakati, lakini huishi katika makundi ya nyani 20 mpaka hata kufikia 200. Tabia ya pekee sana ya nyani ni hii hapa: huwa hupendana na hushirikiana kwa pamoja.
Na hivyo wale nyani wakubwa huwalinda nyani wadogo na kuwajali na kuishi nao vizuri kabisa.
Ninavyomfahamu mimi nyani Sifa, ni kwamba mtoto mdogo wa nyani kama anavyoonekana hapo kwenye skrini yetu, anapozaliwa mama yake humtunza sana huyu mtoto na huwa anakuwa akiwa mikononi mwa mama.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Utaona wakati wote mama anapotembea anatembea na mtoto, lakini endapo uhai wa mama utakoma na kisha mtoto akaachwa, basi baba naye huchukua jukumu la kumlea mtoto.
Mhm. Mm. La kumlea mtoto. Mhm.
Lakini malezi ambayo alikuwa akipewa na mama atapewa na baba vivyo hivyo, ina maana atakulia pia mikononi mwa baba.
Mm. Mhm.
Na endapo baba hatafanya hivyo, mtoto afya yake itadhorota na hata atapoteza maisha, kwa sababu anapenda kukua akiwa katika joto la mama na baba.
Haya, hiyo inatufundisha nini jioni ya leo hasa katika somo letu zuri la watoto? Bibi Seko jioni ya leo atatusogeza karibu na Mungu wetu mwenye upendo. Kama nyani tu ana upendo kwa watoto wake, Mungu wetu kwetu sisi ikoje?
Basi tumsikilize Bibi Biseko, sitajibu chochote Sifa, alafu tukirejea tutajua upendo wa Mungu kwetu sisi watoto ni upi.
Haya, watoto, mnijibu twampenda Yesu kule kwenye vituo na hapa. Watoto, watoto. Haya, Bwana wabariki. Karibuni katika somo la watoto.
Amina.
Nyamongo Net Event 2020, amani itokaye juu. Karibuni tena watoto wangu wazuri, tunaendelea na masomo yetu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza. Jana tuliishia na somo lililoonyesha jinsi uovu ulioanza kushamiri. Tukaona mwanadamu wa kwanza anayeitwa Habili aliyekufa kwa sababu ya chuki ya ndugu yake. Leo tutakwenda mbele kidogo katika Biblia na kukutana na kijana mdogo anaitwa Yusufu. Biblia inaeleza kwamba kijana huyu alizaliwa katika familia ya Yakobo na Raheli, ndio walikuwa wazazi wake. Kijana huyu alikulia kwenye familia kubwa ya watoto 12 vijana. Na wakati anakuwa, baba yake alimfundisha habari za Mungu, akamfundisha kumpenda Mungu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa akijua ya kwamba anawajibika kumpenda Mungu. Na kama ilivyo kwa Mungu alivyo na upendo mwingi kwetu wanadamu, anaweza akatumia hata watoto wadogo kuwajulisha watu kuhusu mambo yajayo. Kijana huyu katika familia yake alikuwa ni mtoto wa mke mpendwa wa Yakobo anaitwa Raheli. Na sasa amekuwa kijana mkubwa, japokuwa alipoteza mama yake wakati mdogo wake anazaliwa, lakini alikuwa karibu sana na baba yake. Baba yake alimpenda, baba yake alimfundisha maagizo ya Mungu, na yeye alikuwa ni kijana mtii. Siku moja Mungu akamuotesha ndoto. Akaona wako shambani pamoja na ndugu zake wanafunga maganda ya ngano matita matita. Lakini ghafla akaona yale maganda 11 yanasujudu chini, yameinama, na la kwake limesimama. Unajua watoto wadogo huwa hatuna siri, eh? Alipoamka asubuhi akawaambia ndugu zake, hey, mna habari? Nimeota ndoto, nimeota ndoto. Ngoja niwasimulie ndoto yangu. Akasema, nimeota tuko shambani tunavuna ngano, lakini nikaona tumefunga maganda, maganda yenu yote yakainama, la kwangu likasimama. Ndugu zake wakasikiliza, wakasema, huyu jamaa vipi? Huyu dogo mbona analeta za kuleta? Basi lakini baba yake akayaweka moyoni. Baadaye tena akapata ndoto ya pili. Ndoto hii ya pili nayo ilikuwa inafanana fanana kidogo, lakini safari hii ameota nyota 12, mwezi na jua, akaona vyote vinamsujudia. Aliposema ndoto hiyo kwa kaka zake na ndugu zake, wakakasirika sana. Lakini kama kawaida baba yake aliyaweka moyoni. Akafikiri lazima kuna jambo Mungu anamwambia huyu kijana. Lakini hii ilileta chuki kubwa kwa ndugu zake wengine. Ndivyo alivyo Ibilisi. Anapoona mtu anafanya vizuri tayari chuki. Sasa kukawa na chuki, wajukuu zangu chuki, ndugu zake wakamchukia, wakasema huyu bwana ndoto huyu bwana ndoto atatukoma siku moja. Basi Yakobo alikuwa ni mfugaji na alikuwa na mifugo mingi. Kwa hiyo vijana wake walikuwa na kazi ya kupeleka malishoni mifugo hiyo. Na wakati mwingine majani karibu karibu yalikuwa sio mengi. Kwa hiyo walilazimika kwenda mbali ili kulisha mifugo ya baba yao. Basi iliwalazimu kulala huko na kuishi huko. Siku moja baba yake akamwambia Yusufu, Yusufu, hebu nenda kawaangalie ndugu zako. Akampatia chakula, akawapelekea ndugu zake. Ndugu zake walipomwona kwa mbali wakasema, ha, bwana ndoto yule yule anakuja. Wakaanza kupanga njama za kumwangamiza. Basi Yusufu alipowaona akapunga mikono juu, akafurahi, akasema nimesafiri muda mrefu, nimewaona ndugu zangu. Akaanza kupiga Kelele za shangwe na kusema, he, Reubeni, Simeoni, nawaona, niko nakuja. Wakasema, ngoja, dawa yako iko jikoni. Alipokaribia wakamnyang'anya kile chakula haraka haraka, wakakichukua wakamweka shimoni, kwenye shimo. Na kule shimoni ya alilia machozi, akawabembeleza kaka zake, jamani, kwani nimewakosea nini mwenzenu? Kwa nini mmenirusha shimoni? Wakasema, tulia, huko huko ndiko kuna kufaa na ndoto zako. Basi akakaa mle shimoni, lakini walipopita Waishmaeli, mmoja akasema, hebu tumuuze kwa hawa, tumuuze. Basi wakamtoa pale shimoni, wakamuuza kwa Waishmaeli, akawa ni mtumwa. Namwona Yusufu akiangalia milima ya kwao, akimkumbuka baba yake aliyempenda, na alikuwa amemshonea kanzu nzuri ya rangi mbalimbali. Anaanza kulia, machozi yanabubujika, huku amepanda farasi wa Waishmaeli, anapelekwa asiko kujua. Hebu fikiria pale nyumbani kwenu pazuri, unakula vizuri, unalala vizuri, alafu mtu tu aje akuchukue akutoe nyumbani anakupeleka kwingine, utajisikiaje? Bila shaka utakuwa na huzuni isiyo na kifani. Kwa hiyo Yakobo akapelekewa habari na koti lile la Yusufu, wamechinja mnyama wakatumbukiza lile koti, wakafika wakambwagia hapo baba yake, wakamwambia, ehe, tambua sasa kama hili ndilo koti la mwanangu. Yusufu akalia. Hawa ndugu zake wamesema uongo, na kwa sababu ya wivu wamemuuza mdogo wao. Hii siyo tabia nzuri. Hivyo ndivyo alivyo adui wa amani. Alisababisha Yakobo akakosa amani, akaomboleza, akalia, anamlilia mtoto wake mpendwa. Mtoto wake ameondoka, ameenda utumwani. Hiyo siyo tabia nzuri. Hakika adui wa roho zetu ambaye ni shetani huvunja amani ndani ya familia. Amani ndani ya familia ya Yakobo ilikuwa imetoweka. Mzee yule aliomboleza kwa kitambo kirefu, akaendelea kumkumbuka mwanaye. Lakini kule Yusufu alikokwenda hakumsahau Mungu. Alijua ya kwamba Mungu bado anampenda na ataendelea kumpenda siku zote. Kesho nakualika usikose kuja kusikiliza hatima ya Yusufu ilikuwaje. Bwana akubariki unapoendelea kuangalia vipindi hivi hapa katika viwanja vya Nyamongo, lakini pia sehemu mbalimbali mnapotuangalia na tukusikiliza. Bwana awabariki. Asanteni.
Furahi na kufahamu, piga makofi.
Wa.
Kama furahi na kufahamu, piga makofi.
Piga makofi
Kama furahi na kufahamu, na maisha yataonyesha.
na kufahamu na
Kama furahi na kufahamu, piga makofi.
na kufahamu, piga makofi. Unajua nimefurahi kwa sababu mpaka mchungaji Ojwang anapiga makofi.
Si mchungaji Ojwang tu, hata Elda Matiko pia nimemwona anapiga makofi.
Hiyo ni habari njema. Tunamshukuru sana Bibi Seko kwa somo zuri la watoto. Watoto wangapi tumebarikiwa na somo? Ehe, watoto wazuri wananyosha mikono hapa na kule katika vituo. Nashangaa mtoto kija hanyoshi mkono.
Nilishindwa namna ya kunyosha, ila moyoni nimenyosha mkono. Sifa.
Basi tusalie kwa nyani kidogo ambaye tunamzungumzia hii leo. Nyani yeye hana msemo wa talaka kabisa kwa mwenza wake. Kwa nini nasema hivi?
Iko hivi Sifa. Nyani ana tabia ya kuishi kwa upendo, hasa unapomkuta nyani dume na nyani jike. Hawa wanavyoishi, wanaishi kwa upendo, wanapendana sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda, upendo unavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo nyani wanazidi kushikamana na kuishi maisha ya mume na mke, jambo ambalo linawafanya wao kusahau kabisa msemo wa talaka maishani mwao.
Haya, kama nyani hana msemo wa talaka kwa mwenza wake, je, kwetu sisi wanadamu ikoje? Kuna talaka? Na kama ipo, mafungu yapi ya Biblia na anasema nini kuhusu talaka? Jioni ya leo Mchungaji Betsy Mlozi atatueleza kama ipo, inafanya nini, tutajua.
Kwani talaka ni nini, Sifa?
Sitaki kusema kitu.
Hainihusu. Haya.
Kwa sababu sina mpango nayo mimi kabisa talaka.
Nyamongo 2021, amani itokayo juu. Yaani hata kama una ugomvi na mme wako au mke wako, si utabasamu tu, sisi nje tusome ya ndani. Tabasamu tu, hebu muangalie jirani yako, mpungie mkono kidogo. Asante, Bwana akubariki sana. Jamani, karibuni katika kipindi chetu cha leo, kipindi makini kabisa ambacho kinatusogeza kufahamu. Unajua, ukifahamu vitu inakusaidia sana na mambo yote yanakwenda vizuri. Jana tuliweza kuona sehemu ya pili ya migogoro. Unaweza ukaona kwamba mfululizo wa mazungumzo yetu inakwenda hatua kwa hatua, na wewe unaweza kuanza kufahamu ya kwamba kuna muunganiko kwa namna fulani kutoka kwenye migogoro kuja kwenye talaka. Leo tunakwenda katika mada makini inayozungumzia talaka. Nitakuwa na sehemu nne tu ya somo fupi la jioni ya leo. Cha kwanza, utaweza kuelewa fafanuzi ya talaka. Cha pili, msimamo wa Mungu. Cha tatu, kuna viashiria vinavyosababisha mwelekeo wa kwenda kwenye talaka. Lakini cha nne, sehemu ya nne ya somo la jioni ya leo ni kukufahamisha kuelewa dalili, vitu unavyoweza kuviona. Ukiona tu ya kwamba hiki kile kile kule, ujue unashika barabara ya kuelekea kwenye talaka. Sehemu ya kwanza, talaka ni nini? Fafanuzi zimetolewa kwenye dictionary mbalimbali, unaweza ukafuatilia, lakini hii ambayo nakuletea ni moja ya fafanuzi niliyoikubali. Imesema ya kwamba talaka ni kuvunjwa au kusambaratishwa kwa ndoa kupitia aidha mahakama au taasisi fulani iliyokubalika miongoni mwa jamii. Ikitangaza ndoa hapa mwisho, basi hiyo taasisi inaweka wazi ya kwamba ndoa ni mwisho na inakubaliwa. Na inapokubaliwa na jamii kwamba hawa wameachana, hiyo inakuwa ni talaka, yaani kufutwa kwa ndoa iliyounganishwa, au kusambaratishwa. Vipindi vinavyoendelea utaweza kugundua athari kubwa za talaka. Sasa msimamo wa Mungu ni upi? Soma katika Biblia yako, fuatana nami kwa dakika hizi chache, ukiangalia maandiko matakatifu yanasemaje.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na aya 6, utaelewa Bwana anachokisema. Maandiko yanasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu mwanadamu, malizia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mwanadamu asiwatenganishe. Yaani mwanadamu kwamba amesimama kanisani au amesimama kwenye jengo la mahakama au amesimama kwenye sehemu ya ofisi za kijiji cha ujamaa, haikubaliki mbele za Mungu ya kwamba watu walioumbwa kwa sura ya Mungu wakaunganishwa kutengana. Huo ni msimamo wa Mungu. Na Mungu anaendelea kusema katika Malaki sura ya 2 aya 6, maana mimi nachukia kuachana, asema nani? Asema Bwana. Utaendelea huko mbele, lakini hapo tu utaelewa Bwana anachukia watu wakiachana. Sikiza Mtume Paulo tena naye anasema kitu hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 10 mpaka ya 11 anasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza. Alafu Petro akasema, wala hapo si mimi ila Bwana. Aha. Mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Umeona kanuni ya Mungu? Au apatane na mmewe. Tena mume asiachane na mkewe. Huo ndio msimamo wa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yamesema wazi hapa, Mungu hakubaliani na kuachana. Mithali sura ya 14 ya kwanza imegundulika ya kwamba mwanamke mpumbavu ndiye ambaye huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima huijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vionjo vyote hivyo na mafungu mengine mengi ambayo tungeangalia yanaonyesha msimamo wa Mungu dhidi ya talaka. Kwa hivyo talaka Mungu haikubali. Sasa hebu tukimbie moja kwa moja tuviangalie visababisho vichache vinavyoweza kusababisha talaka. Namba moja, kisababisho cha kwanza kabisa ni kukosekana kwa uaminifu. Tuliliona jana linazusha mgogoro, na mgogoro unapokuwa mkubwa kisha kuachana. Kwa hivyo kunapokuwa kuna ukosefu wa uaminifu, hapo kuna shida. Lakini namba mbili, viashiria vya talaka. Namba mbili ni uzinzi au uasherati. Na hapo kuna majadiliano fulani ambayo Yesu naye pia alitolea fafanuzi kwamba ikibidi kwa hilo watu wanaweza wakaruhusiwa kuachana, maana uzinzi haukubaliki. Imetafutwa na kuweza kuona kwa nini uzinzi haukubaliki. Unapounganishwa na huyu na ukaunganishwa na yule, wewe ni maiti inayotembea, maana utaunganishwa na wangapi? Na migogoro isiyo na suluhu ni visababisho vya talaka. Uwe mwangalifu. Magomvi, wengine mpaka karne ya 21 hii watu wanagombana, yani mume na mke wanagombana, wengine hadharani mbele za watoto na kadhalika. Hiyo inaashiria ya kwamba kuna dalili za viashiria vya talaka. Aha. Namba 4 anasema kila mmoja anapozoelea kutupa lawama kwa mwingine anashindwa kuangalia mwenyewe shida aliyoisababisha. Na ngoja nikwambie, mwisho wa somo hili utagundua mteja mkubwa anayesababisha talaka kati ya mwanaume na mwanamke ni wewe. Hivi nimesemaje? Nimesema ni mwanaume au ni mwanamke? La, sijasema mwanaume wala mwanamke, nimesema ni wewe. Nimesemaje? Kwa hivyo wewe unapaswa kuwa mwangalifu. Ukiona kuna shida, wewe angalia miguuni ya kwamba umesimama wapi katika misimamo na makubaliano ya ndoa. Namba 6, kukosekana au kukauka kabisa kwa upendo nyumbani. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba talaka inawanyemelea.
Namba 7, kukosekana kwa vitu vinavyowavutia ninyi wawili kwa pamoja. Utakuta mkitoka wakati wa ndoa inapokuwa mpya mpya, mnatoka mnakwenda kuenjoy aidha beach kule kwa Musa Hasani, siku hizi wanaita Msasani, mnatembea tembea kule pembeni. Kule Kigoma kuna mahali fulani wazungu walikuwa wanapaita sea breeze, sisi Waswahili tukaja tunasema kibilizi. Yani kote huko ukitoka unatembea tembea, wakati ndoa mpya inawavutia ninyi nyote pamoja. Vitu vinavyowavutia ninyi wote wawili kwa pamoja vinapoanza kukosekana tu, ujue hizo ni dalili mbaya. Kuto kukubaliana, kukubaliana. Unajua kuna kukubaliana, kuto kukubaliana. Hapa nasema kuto kukubaliana, kukubaliana. Yaani afadhali mkubaliane kuto kukubaliana, hapo mko salama. Lakini mkiacha tu kuto kukubaliana, kukubaliana, mmeharibu mambo, na hizo ni dalili mbaya. Sasa nikupe tahadhari ya vitu vifuatavyo. Ukianza kuviona vitu hivi kwenye ndoa yako, kaa chonjo, saa mbaya. Yawezekana umebakia mzizi mmoja tu ndoa yako kuishia. Yapo yale mazoea, nataka yale mazoea yaishe. Eti huwa namgombeza lakini kesho mambo yanaenda sawa sawa. Ngojea nikwambie, yawezekana leo ukimgombeza ikawa ndo for good. Haya, anasema tahadhari zifuatazo, tahadhari kwa dalili zifuatazo ambazo bila kuchukua hatua, bila kuchukua tahadhari, ujue matokeo yake ni kutalikiana tu. Namba 1, ukiona kumeanza kuwepo na mabadiliko ya kupoa kwa upendo, ukiona upendo umeanza kupoa, ulikuwa unarudi kazini, mama au mkeo anakupokea, anakuketisha kwenye kiti. Samahani, si mwaka gani uliishia kuketishwa mwanawani, mimi sijui, lakini wenzio bado wanaketishwa. Anaketishwa halafu anavuliwa viatu na soksi, halafu anaulizwa, je, unaanza supu au unaanza kuoga? Mara wanaume wengi wanaanza na supu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuoga baadaye. Wewe unaweza ukaanza na kuoga, supu ikaja kuwa wageni wasiokuwa na mpango wakaja. Hivi hivi. Huwa inaanzwa supu. Kwa hiyo ukiulizwa tu pale umeketi unaanza na hiyo. Haleluya. Siku ukirudi ukikuta mwenzio ndio kwanza hana mpango na wewe, anza kutafuta sababu. Usichukulie hivi hivi. Fuatilia taratibu, mpenzi mke wangu, kuna shida gani? Maana ni dalili mbaya. Namba 2 anasema kuchukua ya kwamba matazamio hayo yanakwenda kufikiwa, na akiangalia hivi matazamio yote yanakuwa sufuri. Anasema kunapokosekana na matazamio na ukaona mwenzio ameanza kupoa kwa sababu alichokitazamia hajakipata, alichokuwa anadhania kitatokea hakijaonekana, anaonekana mtu mwenye kulaumu, mwenye kulalamika kila wakati. Anza kuchukua tahadhari kwa sababu dalili hiyo ni mbaya. Namba 4 nasema inapofikia, nisikilize vizuri, inapofikia joke au matani nyumbani hayana nafasi, kaa chonjo. Ehe, ulikuwa unakuta sweetheart sometimes nikisukuma samani kidogo kinakuja haraka haraka, anapeta mchele wake. Wakati mwingine umekuwa ukipita nyuma yake unamgusa hapa unamgusa pale, ukiona anakuwa mchungu na mkali kwa zile joke za zamani, ujue Dalili ni mbaya kabisa, sio jambo la kawaida. Lakini ukiona mpaka leo zile jokes zipo, mnalukaluka hivi, mara huyu anaingia chumbani anafichama, mwingine wanazeeka watu lakini ndoa hazizeeki. Kwa hiyo ukiona joke, matani hayana nafasi kwenye familia yako, anza kutafuta shida inapitia wapi, maana ni dalili mbaya. Halafu namba 5, kuongezeka kwa ufa wa mawasiliano. Ilikuwa zamani unatoka nyumbani saa 3 tu, saa 4 amekupigia simu, hani umefika salama kazini, mambo yanaendeleaje? Au ukisafiri, watu wengi wanapokuwa mbali kwa safari, vocha hutumika sana, ujue hiyo ni dalili nzuri. Ukiona hata simu hazipigwi pigwi, halafu hakuna anayeuliza, kila mmoja akipigiana baadaye ni kwa ishu ishu, akisha itatua imekwisha. Kwa nini kwani ukimpigia simu mwenzi wako kumwambia hai, unaendeleaje? Mimi niko sawa tu. Si unajua wanawake lazima watimize maneno 3000 ya kuongea kwa siku. Unalijua hilo? Sasa zipatie nafasi, hizo ni dalili nzuri. Lakini ukiona mawasiliano yanakatika, ukimpigia simu unasikia maneno ya mkato tu, kwani kuna nini? Kwani kuna shida gani? Ulikuwa unataka nini kwanza? Ujue hizo ni dalili mbaya, sio nzuri. Namba 6, niende kwa kasi kidogo, muda wetu sio rafiki sana. Namba 6 anasema pale, nilishangaa kuiona hii na utashangaa hata wewe mwenyewe kuisikia. Pale wanandoa wanapokoma kuchunguzana, huyu yuko wapi saizi, anafanya nini, yuko wapi? Ukiona hiyo imepungua ni dalili mbaya. Yaani unakwenda unarudi, hakuna anayekuuliza hivi ulikuwa wapi jamani, mbona hukuwepo? Ukiona hata uulizi wewe sio muhimu kwenye hiyo familia, ujue umebakia mzizi mmoja. Kabisa. Yaani ukitoka kidogo uone watu wanakutafuta tafuta, wewe mtu muhimu. Lakini ukiona hakuna anayejali, hata baba aulizi mama yenu yuko wapi, anaingia zake tu, anabwaga viatu hapo, anafanya vitu vyake, haulizi mama yuko wapi, anafanya nini. Hiyo ni dalili mbaya, inatakiwa kuchukuliwa hatua. Namba 7, mizozo ya mambo ya kifedha yanapokithiri. Nisikilize vizuri wanandoa. Unajua kadri maisha ya ndoa yanavyoendelea, karama mbili zinakuwa. Karama ya kwanza ni ya utunzaji wa fedha kuelekea kwenye maendeleo, lakini kuna karama ya mwingine ya matumizi. Sasa karama mbili hizi zikigongana kwenye familia, halafu zikakuwa, ndizo zinazoleta mzozo mpaka hatimaye watu wanapeana talaka. Mwingine malengo ni maendeleo, mwingine akija ni budget, anataka matumizi, anakuja na hiki, anakuja na kile. Zinapotoka yeye anafurahi, zinapotoka anafurahi. Lakini mwingine amepata karama na inakuwa, maana uzee unakuja na anajiandaa kwa kustaafu, ana mipango hii na hii. Kwa hiyo karama mbili zikianza kuvutana, zinafika mahali ambapo ndoa yaweza kuingia shida na talaka ikaja, karama mbili zinapokuwa. Lakini pale ambapo mizozo hiyo inakuwepo lakini inafikia ufumbuzi, ni jambo jema. Namba 8 ni mbaya zaidi. Pale unapojikuta unafurahia unapokuwa mbali na mwenzi wako, ni dalili mbaya. Yaani unalala usingizi kabisa, hujaongea na sweetheart lotion kabisa. Haikuji. Lakini ukiona hakuna ambaye anafikiria chochote, maswala ya mawasiliano yanapokuwa yamekatika katika, ujue wewe sio mtu muhimu. Ukifurahia mwenzi wako anapokuwa hayupo, wewe unafurahia, hiyo ni dalili mbaya.
Wakati wenye mapenzi moto moto bwana, mtu akitoka nusu saa kama mwaka, akisafiri wiki moja kama miezi, akisafiri wiki tatu kama za Nyamongo hizi, ni tatizo kubwa. Hapo mambo ni namba 9. Pale unapoanza kumsema vibaya mwenzi wako kwa wengine ni dalili mbaya. Unapomsema mwenzi wako kwa wengine, yaani unajua unajisema mwenyewe ati si jambo jema, ni dalili mbaya, inatakiwa dawa. Namba 10. Namba 10, naomba mnisikilize wanandoa. Mpo hampo? Hapa Nyamongo wanandoa wapo hawapo? Sikiliza namba 10, jambo la hatari hili. Kukosekana kwa unyumba, hasa pale sababu inapokuwa adhabu au kurudisha kisasi, ni tatizo. Nimesema polepole, habari imfikie mahali popote pale alipo. Mahali fulani nilipokuwa nazungumzia hivi, mzee mmoja nilikuwa naye mahali fulani pale nyuma akaniambia, mchungaji, rudi kakazie hapo, wanatupa likizo bila malipo ya muda mrefu mno. Nimeishia hapo. Namba 11, mnapofikia viwango vya kudhalilishana, mabishano ya wazi, mapigano na kutokuelewana kunakosababisha maumivu, hiyo ni dalili mbaya ya kuelekea mahali pasipofaa. Pale unapohitaji kushinda hoja hata kwa gharama ya kuvunjika kwa mahusiano, ni dalili ya kuogofya. Yaani majadiliano yakienda, ukiona dalili ni mbaya unakubali tu yaishe, mambo yanaisha. Unapokoma kutambua na kuthamini hata kushukuru vitu vidogo vidogo anavyovifanya mwenzi wako ni dalili mbaya. Shukuru. Pale unapokoma au pale mnapokoma kujadili masuala yenu ya siku za usoni ni dalili mbaya. Lakini mwisho, pale unapoikatia tamaa ndoa yako, pale unapoacha kufanya bidii yoyote, tabasamu hakuna, maskini wa Mungu hata kufungua milango ya mazungumzo haipo, hata kuonyesha mapenzi hakupo, ahadi za mechi za nchini na ugenini hazipo, shida imeshaingia. Usiikatie tamaa ndoa yako, maana ndoa yako ni jambo la muhimu. Mungu akubariki, tuonane tena kesho katika jina lake Yesu, amina.
Namshukuru sana Mchungaji Beatus Mlozi kwa somo zuri, nusuru ndoa yako. Amsha amsha ndoa yako, usiache ikalala, ili usije ukalalamika au ukalaumu hapo baadaye.
Nusuru ndoa yako Sifa. Na tukiwa tunasalia msikilizaji na mtazamaji kumwangazia nyani siku hii ya leo, huwa ananistajabisha sana nyani ninapomtazama. Tazama nyani huyu, Sifa, namna alivyokumbatia watoto wake. Alafu ninamrejea huyu nyani kwamba mvua ikinyesha, anaponyeshewa mvua huyu nyani huwa ana kauli moja tu anayosema, na akili mwake huwa inatembea sana. Anasema kesho, kesho ikifika nitajenga nyumba. Kesho ikifika nitajenga nyumba. Tazama alivyonyong'onyea, mvua inanyesha, vimanyunyu na ubaridi wa hali ya juu, lakini anasema mvua kesho atajenga nyumba. Sasa sikia, ikifika kesho huyu nyani, ikifika kesho hana habari na nyumba kwa sababu mvua hainyeshi tena. Tazama mara baada ya picha hii utaona huyu hapo anarukaruka kabisa, hana habari na nyumba tena, Sifa.
Anakimbia, hana habari.
Anazunguka, anarukaruka, anakata mitaa, unamwona vile alivyo mjanja, lakini mvua ikinyesha anapoa.
Hii ina maana gani kwetu sisi katika maisha ya Ukristo, katika maisha yetu? Tusiongelee sana kesho. Katika mafanikio yako, ya ndoa yako, ya afya yako, fanya leo. Kila linalowezekana fanya leo, usingoje kesho.
Maana mmoja aliwahi kusema ya kuwa Usipotumia dawa leo kama chakula cha kesho, utatumia dawa kesho kama chakula cha kesho. Kwa hivyo ni vyema ukaitumia leo kwa ajili ya mazuri ya kesho yanayokujia.
Na alisema kwamba usipokuwa na mipango mizuri katika familia yako utapata wajukuu katika nyumba ya kupanga. Hiyo ni kuwa ukisema tu kesho kesho, lakini ukisema leo huwezi kuwapata katika wakati kama huo.
Na huwa ninafurahi sana kumuona nyani akiwa anajishughulisha na shughuli mbalimbali. Na huyu nyani Sifa huwa hana desturi ya kushinda njaa na huwa hana msamiati wa kukonda wala kunenepa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi chote cha mwaka mzima kwake yeye ni masika, hakuna kiangazi. Na pindi ambapo kiangazi kitafika, basi yeye huwa anakwenda porini na kuchimba mizizi na kujipatia chakula. Kwa hivyo inamfanya nyani kuyaona maisha yote ni kama ya jana na ni kama ya kesho.
Haya, je, kwetu sisi imekaje hii faida yetu maradufu iko wapi? Hilo ni swali na kuachia, na atakaye kuja kulijibu si mwingine ni mchungaji ni Daktari Silas Kabele ambaye atatuletea somo la afya jioni ya leo ambalo litajibu swali letu.
Basi tukuache na kwaya hii, lakini jiulize wewe kama Mkristo unajifananishaje na nyani? Samahani kama nimekutukana.
Mambo ya dunia ni ubatili, yapita wala hayadumu, na raha zake zote ni za kitambo. Mambo ya dunia ni ubatili, yapita wala hayadumu, na raha zake zote ni za kitambo. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele. Tunayoyaona yote kwa macho, majengo makubwa mazuri, yapendezayo macho ni ya kitambo. Tunayoyaona yote kwa macho, majengo makubwa mazuri, yapendezayo macho ni ya kitambo. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele. Dunia hii inapita na mambo yake yote, ndugu tulia kwa Yesu, uzima milele.
Nyamongo Neti 2021, amani tokayo juu. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu jioni ya leo. Na kabla ya somo la leo, niwaandae kwa ajili ya somo la kesho. Tafadhali, kama una daftari lako, notebook au mahali popote unapoweza kuandika, kama linakaribia karibia kwisha, tunza ukurasa wa kesho. Bwana sifiwe. Maana kesho tunaangalia mbinu za kuchelewesha uzee, na ninavyoona hapa kuna wengi wasiopenda kuzeeka. Wale wakishazeeka nao watapatapata mambo fulani. Karibuni katika somo la leo linalosema faida maradufu. Miaka ile ya 80 niliwahi kufanya biashara. Rafiki yangu mmoja aitwaye Benesta Karusha alikuwa akitufundisha biashara, tukifanya biashara naye akitufundisha biashara. Tulikuwa vijana kadhaa, na kwa kweli ndipo tukagundua hakuna aliyekuwa anatamani kupata faida ndogo katika biashara hiyo, na nadhani ndivyo walivyo na wafanyabiashara wengine. Hakuna anayependa kupata hasara au faida kidogo. Ikiwa kuna namna ya kupata faida, basi mtu atatamani kupata faida maradufu. Na katika maisha yetu haya watu tunatamani kupata faida katika maisha tunayoishi. Kote mjini au kijijini, maisha ni mchaka mchaka. Ukikaa tu kibweteka hivi kwamba unasubiri maisha yatakwenda vizuri, huwezi kufanikiwa kwa sababu maisha ni mchaka mchaka. Lakini katika mchaka mchaka huo, kuna faida. Bwana sifiwe. Kuna faida. Kuna faida. Ngoja nikwambie kitu. Katika ulimwengu wa biashara, wafanyi biashara wanaofanya biashara ya kuku wa nyama, wale kuku wa nyama wanawalisha mahali fulani wanapowatunza, wanawalisha, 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 na wanaweza kula usiku na mchana. Na wanapowalisha, baada ya wiki 3 hadi 6 hivi, wanawachinja wakiwa ni vifaranga wenye miili mikubwa, na wanaonekana kwa kweli kama wamekuwa wakubwa, lakini ni vifaranga wenye miili mikubwa. Halafu watu wanakula. Lakini ukiangalia vizuri, iko tofauti yao na hawa kuku wengine wa kawaida. Tofauti ya kwanza, kwa sababu ya kulishwa tu wamekaa, wanazunguka tu hapo kidogo, nyama yao ni tepetevu sana. Na ninyi kina mama mliowahi kukutana na nyama ya namna hiyo, mwaweza kuwa mashahidi, haipikwi kama nyama ya kuku wa kawaida. Ina namna yake tu, huenda kukaanga kaanga hivi na kukausha kausha na kuweka viungo vingi, kwa sababu ni tepetevu. Unajua hao kuku hata wasipochinjwa, hata wakiachwa tu, hata wakiachwa watakufa. Hawataishi muda mrefu kama kuku wa kawaida. Mifupa yao ni laini, tena haiwezi kubeba uzito wa mwili, haiwezi. Miili yao haina kinga ya kutosha kustahimili magonjwa. Kinga yao ni dhaifu dhaifu, haiwezi kustahimili magonjwa. Kwa sababu hiyo, ikiwa wakipata changamoto ya kuugua magonjwa tu ya kawaida ukilinganisha na kuku wengine wa kawaida, ni rahisi kufa. Kadhalika, mtu ambaye maisha yake yamekuwa ya kubweteka,
Yeye tu anakaa tu ananyosha kidole, leta hicho, anakaa leta hicho, fanya na hicho, fanya na hicho. Amekaa tu yeye. Anakula lakini amekaa tu. Anajishughulisha kidogo, mwili unafutuka. Mwili unapofutuka anakuwa na uzito tuseme usio wake. Hebu mwangalie jirani yako. Uzito alionao ni wa kwake unavyomwona, au amekusanya uzito wa watu watatu wanne hivi. Anapokuwa uzito umekuwa mkubwa, amenenepa zaidi ya kawaida, anajiongezea hatari ya kupata magonjwa kama kisukari,